Wasanii wa Bongo, ushamba mtaacha lini? Yaani unakuta msanii toka ametoboa mpaka sasa hivi ni miaka mingapi, lakini still bado anatoka na ule ushamba wake huko, hakui, haendelei, anatuletea tena ushamba kwenye miaka ambayo watu washafanya mambo mengi, yani watu washapiga hatua. Hivi watu watabadilika lini? Eh? Watu watabadilika lini? Yaani mpaka leo hii mtu anaona kama Kiingereza ndo kitu cha kifahari. Alafu sasa hicho Kiingereza bora ukijue. Hujui pronunciation mbaya, alafu mtu unang'ang'ania kuongea Kiingereza ambacho hata hao mashabiki zako wenyewe ambao unasema unataka wasikie wapate habari pia hawaelewi. Bro, hakuna kitu kibaya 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 ambacho mtu hutakiwi kwenda nacho sehemu yote kama ulimbukeni. Yaani ulimbukeni unaweza ukakufanya ukapoteza vitu vingi sana, ukapoteza reputation, ukapoteza hata aina ya watu jinsi wanavyokutazama. Yaani ulimbukeni ni kitu kibaya sana. Unajua sasa hivi tumefika kwenye wakati watu wanaogopa kusaidia watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwa sababu ya ushamba wa watu ambao wanafanya ambao tayari wameshasaidiwa. Yaani mtu anaogopa kabisa, yani leo nimchukue huyu nimpeleke hapa, nimchukue huyu nimtoe nimpeleke hapa, usi atakuwa kama yule. Yaani watu wanaogopa kupitia nyinyi, yaani watu hawana cha kujifunza tena kupitia nyinyi, kwa sababu nyinyi mnafanya hivyo ni kama kuwaharibia wale watu wengine, pia waogope kusaidiwa, waendelee kustruggle. Hivi wewe unasema kwamba ulikuwa na kipaji ndio maana ukaweza kufika hapo. Hivi kuna watu wangapi huko mtaani wana vipaji na bado wako huko huko mtaani? Yaani kuna watu wangapi ambao wanajua sana na bado wapo huko huko mtaani? Kila kitu kinabidi kishikwe mkono kiweze kufika pale. Kwa hiyo pale kidogo ambapo wewe unaona mtu alikupush, you have to appreciate it. Sio kuanza kusema oh, mimi nilikuwa na kipaji. Kipaji chako wewe kilikutoa, kipaji chako wewe ndo kilikufanya uwe hapo, kipaji chako wewe ndo kilifanya watu wakujue. Wewe si ulikuwa unaimba, si ulikuwa unarekodi, si ulikuwa unafanya vitu, nani alishawahi kukujua? Yaani nani alishawahi kukuona na kama wewe kweli una kipaji? Kuna watu wangapi bwana wana vipaji huko mitaani? Watu tunapishana na watu kila siku. Watu TikTok huko wanatoa majimbo, watoto wadogo wanatoa nyimbo, wanaimba baibuda za ukweli ukweli, wana aini kweli kweli, lakini still bado wachanga, bado wapo huko huko mitaani, na watu wanaogopa kuwasaidia kwa sababu wanaamini wakija kuwasaidia wanaweza wakaja kuwa kama nyinyi washamba, wanaweza kuwa kama nyinyi malimbukeni, wanaweza kuwa kama nyinyi mayuda, watu ambao mnasaidiwa alafu